Unaweza ukavua nguo moja moja ili tuendelee na tiba. Na hiyo tiba ndiyo itakayoondoa laana kwenye familia yenu yote.
Sawa, mi niko tayari, lakini mi hizi mambo sijazoea.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sijawahi.
Inamaanisha ni bikira? Hebu tuone mkono wako. Leta.
Ndio. Vipi?
Haiwezekani.
Haiwezekani kivipi tena?
Kwa sababu binti yako ni bikira.
Bikira? Mwanangu mimi wapi bikira? Bwana Yesu. Mbona mambo yamezidi kuwa magumu? Hivi haiwezekani tukafanya namna yote tukaitoa bikira na jambo likawezekana?
Haiwezekani pia.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ili jambo hufanyika mara moja tu.
Matatizo yanazidi kunielemea ndugu yangu, eh? Wewe ndio mtaalamu, wewe ndio kila kitu, kila unachokisema mimi nimekubalia. Oh, sawa. Anyway, nini nifanye?
Ili jambo inabidi kazi yako umhusishe mtoto wako wa kiume. La sivyo laana hii itangamiza familia yako yote.
Beni. Beni bange. Beni bange, Beni bange. Ah! Okay. Mimi naamini na kuamini, na ndio maana kila unachokifanya mimi nafanya. Unaamini nikifanya hivi mambo atakuwa conscious kabisa.
Wewe ondoa hofu. Ondoa hofu kabisa.
Haina shida. Mimi kila hatua nitakuwa nakujuza.
Sawa mzee wangu.
Niko ndani.
Nilimwacha ndani.
Light! Light!
Abe.
Njoo hapa.
Sawa baba.
Na hii kazi nianze lini? Pindi pale itapatikana kazi.
Hata kesho.
Haina shida. Twende. Bwana asante sana.
Asante pia na mzee.
Haya, karibuni. Za huko mume wangu, mbona umechoka?
Nimechoka, tumechoshwa tu kidogo.
Na nini tena?
Mambo yameshindikana.
Yamekuwa hayo tena?
Right. Nenda ndani. Mke wangu nimeenda. Tumeenda. Nikakawe kama lisali moja na nusu. Na masharti ni mambo lazima. Kidogo bure bwana akatokea. Bwana imeshindikana. Mimi nikashtuka kivipi? Kama ulivyouliza wewe. Mtoto wenu bikira. Na ile dawa haiwezi kufanyika kwa mtoto ambaye asiyekuwa na bikira. Mimi niseme hapo na kupongeza kwanza mke wangu. Siamini kama mwanangu huyu. Laiti bikira. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kingine ninachochanganyikiwa hapa, hakuna kitu ambacho nimejisikia vibaya. Maana leo tunaamka tukiwa varandani, maana tunaamka tukiwa nje. Yaani bagarati tindo Mungu. Kwa hiyo ili mauzauza haya katika hii nyumba ya Sipo, natakiwa tumlisishe Beni.
Beni? Beni anaweza kuosha maiti.
Sasa tutafanya
Beni uoga wote, mwanangu muoga kama nini? Anaweza wapi?
Beni awe muga, awe kamanda, awe nini, hiyo nitalifanya mimi mwenyewe. Na tumeshazungumza kule, hata kama ikitokea akikataa, kuna vitu tutavifanya ili mradi tu Beni akubali.
Wewe fikiri maisha yetu yote hapa tupo. Nyumba inajenga kwa kuosha maiti. Watoto wanasoma kwa kuosha maiti. Mtaa mzima wanajua mimi muoshaji maiti. Unafikiri tutafanyaje? Pengine tu mchawi tu tunafanyiana zengo tu kuonekana sisi tunapata sana. Yaani binadamu wana chuki. Sasa ili tuweze tusidhalilike, mimi nitajua jinsi gani ya kumuita Ben na kuongea naye. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Mungu. Nimechoka. Maana tunakokwendea tutamkia nani huko nje kabisa. Na misizi ngenge ngenge.
Ya. Usitoke. Hapana, ndo nikuta pale. Faza naye ajiangalia kazi nyingine za kufanya mpaka tuje kuosha maiti. Sema iti angalia ilivyokuwa na vidonda vidonda. Jamaa sio alikuwa jambazi, sio alikuwa mtu wa aina gani?
Ben, nini shida?
Maiti kanishika mkono.
Pumbavu mkubwa, nyamaza wewe pumbavu mkubwa. Ushaanza kuvuta bange na miaka 25. Kazi ndio hii hapa. Usione mimi mjinga kukuleta hapa. Usitafute sababu isiyokuwa na msingi. Unaleta mambo ya kijinga hapa. Ushalikwega banga lako huko la kijinga jinga, unaleta mambo ya kijinga jinga hapa. Sio mambo ya kiuni. Mimi mwenyewe muuni zaidi yako. Mafia mimi. Genge blue. Njoo hapa. Kanue props. Kiwembe. Na uzi. Lete simu. Hii ndio inakuchanganya hii. Change rudi hapo. Fanya haraka. Mambo ya kifurauni hapa. Na haita shika hichi. Hichi na miaka 25 hapa.
Ndugu wangu.
Niambie.
Siko sawa. Kaniletee kwanza maji ya kunywa.
Yaani umeanza, yaani kaka wewe msumbufu wewe. Sijui ukoje, mimi mpaka unanikela. Yaani upendi kabisa kuniona mimi nimekaa chini nimetulia nafanya mambo yangu mengine.
Ushakuwa.
Mimi nachoka.
Oa familia.
Oa vipi mwanetu?
Shoka kali mwanangu vipi?
Baridi mwanangu, niambie.
Oa mwanangu na majanga sana.
Gani tena hiyo mwanetu? Umeua nini?
Si bora angekuwa kuua mwanangu.
Kumbe.
Mzongo kaniingiza katika zile kazi za kuoshosha maiti ambazo alikuwa anazifanya zamani. Nimekutana na msala mkubwa sana. Kuna siku moja katika harakati za kuoshosha maiti nimeiletea dharau maiti, nimeisemea vibaya sana, kuidharau, kuikejeli, maneno machafu.
Kumbe bwana ni michezo, sio maiti kweli. Kwa mwanangu na mazinzong kibao yananitokea kwenye maisha yangu, maana nimeenda kuoga, mtu ananijia, maana nimelala muda mwingine namuota yeye. Yaani maiti kila anachokifanya maiti inanijia katika sura yangu. Yaani nimekuwa kama kero kwenye maisha yangu, yaani sina amani kabisa yani.
Sema nini mwanetu? Yesu wadogo. Badi mkuja kwangu mimi mwanangu.
Swala dogo.
Taisha mwanangu. Au sio chawa chawa la kusingua.
Ah, mwanangu ndo hao mwanangu.
Mimi nakupa dawa mwanangu. Nakupa dawa?
Dawa.
Dawa, jambo lina hii naisha. Hiyo dawa nakupa mwanangu. Oya. Yaani majini, wachawi, mizimu wote wanakimbizana mwanangu. Mwanetu.
Ndugu yangu siamini.
Tabini tu. Tulia hivyo hivyo mwanangu, pekitu mwanangu. Oya mwanetu. Wewe utakimbizana. Oya mali hapo mwanangu.
Ah.
Sio sema unajua nini hiyo tunaitikia tu.
Sikidude hiki.
Hiyo bange. Oya. Unaona hiyo mwanangu? Hiyo hatari mwanangu hiyo. Hiyo mchaka mchaka. Kifika tu mwanangu. Utuwevu utafune bela lake. Wanakimbizana wote ndani, hamna mmoja anakaa.
Sio hatari barabarani huko.
Umboe bwana mapepe vipi? Wewe mtaka msaada?
Fresh mwanangu, basi usiwaze mwanangu.
Kifika botu afu uone wanakimbizana wote ndani mwanangu.
Dua mwanangu.
Au sio?
Ngoja niingie.
Oya baridi. Wachawi. Sio naishi nao tu. Sumbue hata kidogo yani.
Kaskazini, mashariki, pande zote za dunia. Nainuia bange hii kwa ajili ya matatizo yote yanayotokea kwenye maisha yangu. Mikosi isitokee tena.
Unavuta bangi kwa nini? Mwana mmoja unavuta. Nishe bangi. Beno ni haribu kila kitu. Beno tatizo na yaani juu ya tatizo na unaongeza tatizo. Mama hivi. Bwana vipi?
Salama.
Bwana, naomba unisikilize kwa umakini sana. Nyumbani kwangu umekosa amani. Nyumbani kwangu mimi sina raha.
Vituko vya kila aina, haviishi. Na kama ni nani mimi nimemhisisha vile ambavyo ulivyosema ndivyo nilivyofanya mimi. Lakini tangia nilifanya ndio balaa imekuja chungu, yani chungu mzima. Huwezi amini shida sijui nini mimi. Hebu usinifiche kama kuna jambo limezidi kuwa kubwa na unashindwa kulifanya, mimi mwana mwenzio bwana. Maana sio kila mtu anakuwa na uwezo wa kulifanya jambo, lakini wewe unaonekana una uwezo, lakini sasa mimi nashangaa zaidi mambo yanazidi kuwa makubwa.
Shida ipo kwa mwanao.
Mbona kazi anafanya sasa shida sijajua nini shida.
Maiti ya kwanza ulimgea kuiosha, badala ya kuiosha alikuwa anasema maneno mabaya.
Kwa na maana anaisimanga. Anaisimanga.
Ndiyo mzee wangu, na huo unaosumbua ni mzimu wake.
Yule wewe. Mtoto kulika timba rafiki yangu. Unasema
Kwa hiyo mzee wangu, kwa sasa jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kutoka hapa, wewe, mke wako pamoja na Beni kwenda kuwaomba msamaha familia ya ile maiti.
da. Usinifedhesha huku kuniaibisha huku. Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Naanzaje kusema jamani mimi? Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama kumsimanga maiti. Da!
Usijilaumu kwa sasa, ni vyema ukafanya jambo ambalo nimekwambia.
Ila Beni sasa sijajua ni maiti gani ambayo nilianza kumpa Beni, maana nyingi sana sikumbuki. Acha nikatafakari za kutosha, nikipata majibu mimi nitafanya hiyo unavyosema wewe.
Haya, asante basi mzee wangu.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Huwezi amini wanazunguka, changamoto zilivyozidi kuendelea, ilifikia hatua Beni anamwagiza mdogo wake maji akiwa amekaa sebuleni. Mdogo wake kipindi anaenda kuchukua maji, anarudi anapokea maji Beni pasipo kujua. Yaani sijui imekuwa kama ameshikwa na butwa. Haijawahi kutokea mtu anapokea mwanao mzaa marehemu ndo anapokea anampa maji huyu. Huyu akazimia. Kwa hiyo tumekuja, kama kuna sehemu yote tumeteleza, tusamiane. Huwezi unalala ndani unaamka sebuleni, unaamka barandani, unaamka si wapi huko.
Sawa mzee mwanangu, mimi nimekusikia.
Ndio.
Kwanza poleni sana.
Bado hatujapoa.
Sasa nataka mimi niwasaidie nini?
Usaidizi upo. Kama kuna changamoto yoyote ambayo tuliwahi kukosana, tusameane. Haiwezekani marehemu kila siku anatutokea. Kweli?
Mzee mwenzangu.
Ndio.
Au mmemsimanga mtoto?
Mwana wewe, mimi nilikuwa nimsimange marehemu.
Nimekuuliza. Maana kwa hali hii naona haiko sawa.
Mbaya. Mungu apendi. Mimi kumbukumbu yangu nakumbuka. Mimi ndio mtu ambaye nasafisha marehemu wote makafiri.
Mimi nalifahamu hilo.
Mara mwisho nakumbuka natakiwa nimlisishe huyu.
Sawa.
Nakumbuka maiti ya kwanza ilikuwa ni ya mwanao. Sasa mimi nilitoka. Sasa kama kuna kitu chochote nikifanya, sema. Ndio.
Usiende juu, usiende juu sasa. Hapa tumekuja kuweka sawa ya mambo. Kama tumekuja kuweka sawa ya mambo, twende taratibu.
Sawa.
Sawa, Beni mwanangu. Umemsikia babako alichozungumza? Na kikao hichi umekijua maana yake ni nini, si ndio? Kwamba wewe umefanya makosa. Sawa. Kama ni
Ulifanya hayo?
wewe ulisubutu kufanya. Sasa basi, babako analalamika sana. Na unafahamu fika kabisa babako mtaa wote huko, yeye ndio muosha maiti maarufu.
Sana, umenikosea.
Umeona?
Umenikosea mimi. Unanidhalilisha.
Basi mzee Matotola.
Hapana, inaniuma sana.
Ngoja basi kwanza. Twende taratibu.
Eti mwanangu, anachokifanya kakako nakiona kiko sawa. Kiko lati.
Huyu ameshatubu.
Baada tu, kwa nini unafanya
Ameshatubu, ameshatubu. Naomba umsamehe. Ameshatubu. Kama mimi nilivyowasamehe hapa duniani mpaka akhera. Basi na wewe msamehe mtoto.
unanidhalilisha sana. Mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Maana kuna kesho na kesho kutwa.
Naomba unisikilize kwa umakinifu ipasavyo. Hakuna kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia kama kuisimanga maiti. Mbali na kuisimanga maiti, hata mtu wa kawaida tu Ukamteta au kwa lugha nyingine kumsengenya pasipo yeye kujua au anajua kitu ninamuona, ni dhambi kubwa. Una tofauti yote na kuzini na mama mshezi mkubwa tu.
Ni kweli kweli kabisa.
Bacheki kama
Huko tusifike. Huko tusifike. Madamu mmeshakuja hapa, hapa tutayamaliza.
mimi mbona sikuwahi kuyafanya haya?
Sawa.
Mimi nimekabidhi.
Kila mtu na usijue. Sasa huko unapofika huko mbali, huko unaenda mbali. Sasa mtoto unampa nini sasa? Eh?
Nimesumbuka sana sababu.
Pamoja na hayo, huyu mwanao na atakuwa mlisi wako.
Kuamka kwenye maberege wakati nalala ndani. Nakuamka kwenye makundi wakati nalala ndani.
Hayo yameshapita.
Ah.
Yametokea na yameshapita. Tuyaache, tugange yajayo ndugu yangu.
Wale nime mchawi ndugu paka katubu. Mchawi ndugu paka.
Mbona mimi nimesamehe? Mbona mimi nimesamehe?
Nashukuru sana.
Mimi nimesamehe.
Nashukuru sana.
Msamehe na mtoto.
Mimi nimekusamehe, lakini msamaha wangu ukirudia tena kumsengenya mtu, sina radhi na wewe. Sasa kama unaamini kwamba bada ana radhi, nengeneka. Nina radhi.
Uko mbali sasa, uko mbali unapoenda uko mbali.
Kama kijinga bwana hapo.
Ben.
Right mwanangu.
Muombe radhi babako tu.
Twendeni. Tangulia twende. Sehemu ya kuongelea inakuwa moja.
Lakini ninachoomba Mzee Matotola, ninachokuomba Mzee Matotola.
Ndio.
Ondoka hapa na amani.
Bado nimemaliza. Na hapa ndio
Yaache hapa hapa. Yaache hapa hapa.
kwa sababu kama nitakuwa nayo huyu atapata radhi, atagongwa na magari huko. Mimi nimekunjua, ila haya ndio nimeyazungumza. Na hamna msemo yote ya kuongelea zaidi ya mdomoni. Unataka niongelee wapi baba?